Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Ehe, kwa sababu udaku unapenda nafasi. Na kama we ni mwenyeji, you are welcome back again and again. Guys, nataka tusemezane. Siko hapa kwa sababu ya umbea, ni umbea tu kidogo, lakini nataka tusemezane. Wakati Maureen Jimano alipolandi Kenya, freelancer akamfanyia interview, hatukupumzika. Na huyo anayejiita president, sijui ni president ama ni nani, Senje, hatukupumzika. Sasa kwa pitepite zangu, kuna dalala amenipa heavy umbeas strong? Yani Senje huwa anasema ya watu, lakini ya kwake huwa hayasemi. Sasa today is the day, yani leo ndo ile siku guys, nilisema nangojea hawa wageni kozi kwa hii nyumba kulikuwa na full of wageni, sikupata muda, singepata muda hata wa kupumua guys. Wageni wameenda, wageni wameenda. Sasa Senje alitudanganya, anasema kwamba eti wakati alipoenda Kenya kurudi hakujua kwamba ana mimba. Abeg, abeg, abeg. Senje, jambo la kwanza hakuenda nyumbani. Kama nyinyi mlipimwa bangi, mimba aliipata nyumbani. Hakuipata nyumbani, hakudinywa na mbaluya yoyote huko, hakuna nyumbani alikoenda Senje. Sasa kuna dalala mwenye amenambia Matilda, hold on, nataka nikupashe kukupasha, ninawaletea baba Senje. Kwa sababu gani? Singetaka kumuexpose, nilitaka kumfichia siri, lakini ona enough is enough. Kwa sababu gani? Nilisikia uchungu wakati Maureen Jimano alienda kumwonyesha mpenzi wake, we Senje alimvaa. Ni bwana wenyewe, ni bwana wenyewe, mpaka akaenda akatutafutia bibi ya Deno wenye walikuwa wameachana kitambo, ex, hata ni ex guys, ni ex akatuletea hapa akasema kwamba huyu ndo wake Maureen ameiba sijui oh. Sasa hold on leo na pia yeye naye guys, Senje aliiba mwanaume wa wenyewe, tena mwanaume mwenye alimuiba si age yake, umenielewa? Afadhali Maureen Jimano, mwanaume mwenye alikuwa anatembea naye ilikuwa ni age yake, alikuwa ni age yake, yani wanatoshana. Unasemanga huyu muza karanga, munasemanga wa Ivano ni muuza mkombero, si muuza mkombero Wasenje sasa eh? Ndo muuza mchuzi wa kweza kweli Wasenje, muuzaji mchuzi wa kweza guys. Mpaka mimi nilipopata hiyo habari nilimwambia kwamba "Ah, hold on jamani, muniache kidogo nipumue ili tuendelee. Hanielezeni sasa kuendaje guys." Alilala na mtu huyo mwanaume mwenye alimtia mimba. Kwa nini ndo mnaona saa hizi Senje hataki ni kuvaa tu mijingo mikubwa mikubwa mijingo mikubwa mikubwa mijingo mikubwa mikubwa alikipeana kikafanywa kufanywa kikajazwa, lakini sasa vinakuanga naibu mpaka kumuleta huyo mwanaume kwa sababu nakwambia ni muuza karanga, muuza karanga haswa ni Mbangladeshi munuka jasho, yaani Mbangladeshi, mwanaume wa Senje ni Mbangladeshi muuza Ube unataka nafasi guys, sisikike huko. Ni muuza karanga guys. Mimi hata sikuwa najua eti huyo dereva ndo anadate na Senje. Mimi nilikuwa saa zingine nampigia simu namwambia niletee unga sima, unga sima yangu imeisha. Ama nilikuwa naenda nikimwambia kwamba basi una mahali fulani msichana fulani anateseka, naomba ukanichukulie ufanye nini, umpeleke deportation. Sasa ananifanyia hivyo, akirudi mimi namulipa. Hey, sikujua kumbe ni shemeji. Mimi sikujua kumbe sasa huyo ndo shemeji anayekula cha Senje. Sisi tu hapa tuna mimi niko na rich, niko na boyfriend rich. Hata wa Maureen Jimano anafadhali huyo muuza karanga mwenye mlisema juzi kwa comment section za Ivano ni muuza mukombero, anafadhali mukombero, sijui ni mukombero ile ya Wajalu, ile ya Wabaluya, mtu wa kutafuna unasimamisha mwanaume anakusaga vizuri. Sasa anafadhali huo, sasa huyo anafadhali Wasenje ndo haviangaliliki kweli, ndo maana guys hajamuleta kwa hii mitandao. Alafu sijui kwa nini mnamuogopa Senje, sijajua kwa nini mnamuogopa Senje ha?
Yaani mnamnyenyekea. Hata wakati venye mulijua mko ako Senje ako na mimba, mumebakia kunifuata mimi kwa inbox. Matilda, uliona? Matilda, uliona? Mimi niliona, lakini kupata muda ndio sikuwa nimepata. Naelewa vizuri? Mimi simuogopi Senje. Hivi mnavyoniona basi, simuogopi Senje ndo hasa, simuogopi Senje. Yaani mimi simuogopi na wala sitowahi kumuogopa. Maana kile alichomfanyia sekretari wa Gulf Maureen Jimano, yaani sijui kwa nini kesi Senje akivaa kama ni ya mahusiano lazima hao mahusiano ya katike. Najua shida iko wapi? Mimi sijajua guys, sijajua. Wakati akisema ndo anaongelelea kuhusu mahusiano ya mtu, at the end of the day wanaachana huyo mtu. Kwani wa fomu ni gani? Fomu huwa ni gani? Sasa nyi mmekuja hapa mmedanganya, nilikuwa Kenya, nikaenda Kenya mimi, lakini bahati mbaya kurudi nikaenda kupimwa nikapatikana niko na mimba. Mimba which? Kenya which? Kenya where? Kenya ile ile moja yenye Senje akose kuenda tukose kujua. Hakuenda Kenya. Mimba ni ya hapa hapa, tena ya Mubangladeshi dereva. Guys, niko na mpaka evidence. Naogopa kumwaga ma message mitandaoni juu sijui ataiweka wapi sura yake. Mimi sijui ataiweka wapi sura yake Senje. Huyo dalala aliniambia Matilda, huyo unayemuona hapo anajifanya ni special wa kusambaza, wa kuharibu ndoa za wenzake, wa kusambaza mahusiano ya wenzake, wa kuongelelea vitu za wenzake. Anatembea na dereva. Abegi Senje. Senje, hata kama umenidisappoint, we ni swaiba. Kipenzi sana, lakini kwa hili umenidisappoint. Haya, sasa tuambie huyo mtoto kimzaa ndipo kutaanzaje? Huyo mtoto kimzaa. Na vile venye ulisema mimi hata sina hisia. Mimi na hisia gani? Sina hisia. Ah, huna hisia. Kumbe huna hisia na Wakenya wenzako lakini kwa Bangladesh una hisia. Kudadadeki, utatuelezea vizuri. Kiende kiende Senje, mbaya iwe mbaya. Umemnyamazisha Maureen Jimano kwa mitandao kabisa. Maskini hata sijui mahali kwenye yuko msichana anajifili aje. Eh? Kwa sababu ya mahusiano yake tu. Oh, mulidetiana online. Oh, na wewe nao mulidetiana wapi? Ukiwa Kemboi. Alikuja Kemboisha kufika huko kaenda ukampatia mbele mbele. Senje, enough is enough. Enough is enough. Na mimi nami sasa naileta part after part, part 1, part 2, part 3. Jaribu kunijibu. Naja kuzimwaga zote wa tuone kama kuna mahali kwenye unanipeleka. Juu mimi najua kuna mahali kwenye unanipeleka. Utapeleka wengine, mimi you can't. Huwezi, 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 huwezi Senje, huwezi. Na kama nakupinga ndio kaseme nakupinga. Huyo Mbangladesh ako na bibi yake na ako na familia yake, ushaenda kumbambaia gi. Hata tafadhali huyo Maureen na huyo Deno. Sasa wewe Mbangladesh mnuka jasho, eh? Ah, hawa Bangladesh venye wananuka jasho. Senje una survive aje humo kitandani wewe? Eh? Mimi tu kiharufu kidogo hata wakikuja huku mimi huwa nasikia tu kutapika, na wewe uko kitandani unamzungushia kiuno na jasho hilo. Ah, nimejua kweli Senje hauchagui. Ah, hiyo yako ni lori, naingia kila mtu Senje. Ah, sawa. Na we nawe sasa tuende nalo. Senje ana mimba na mwanaume ni Mbangladesh. Enough is enough.